Neno la Bwana jioni ya leo, kile ambacho Mungu ameweka ndani yake kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kwa ajili ya jioni ya leo.
Haleluya! Makofi mazuri kwa Naomba tuombe. Baba mwema, Mungu mtakatifu, jioni nyingine ya baraka ambayo umetupa, weza na nguvu zina wewe milele yote. Tunarudi tena kwako kwa moyo wa unyenyekevu, tukiomba tena watoto wako. Ruhusu Roho wako Mtakatifu awe tena kwetu na kutusaidia katika zamu hii. Amen. Amen. Naomba tukae tafadhali. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa tena jioni ya baraka, na tunazo dakika nyingine tena za kuzungumza na kupata nafasi ya kesho kuanza awamu ya pili ya maombi. Nikuhimize tena kama unaweza kuomba, labda niulize swali, wangapi ambao wamepata nafasi ya kuomba tokea jana? Naomba unipungie mkono wako kama umepata nafasi ya kuomba. Mungu akubariki sana. Kesho tunaingia kwenye maombi ya kwanza ya kuombea familia, na jana tulizungumza, na naomba niendelee pale ambapo tulizungumza jana. Jana tulikuwa na kichwa kidogo kinachosema adhabu iliyopitishwa kwenye muda wa familia huwa inakuja na tabia ambayo inaachilia mauti ambayo inawakwamisha wahusika. Adhabu iliyoachiliwa kwenye muda wa familia huwa inakuja na tabia ambayo inaachilia mauti inayowakwamisha watu kwenye hiyo familia. Na kama unakumbuka, tulizungumza juu ya familia ya Daudi na namna ambavyo kosa lake liliachilia adhabu iliyobeba tabia ya uzinzi ambayo ilivuruga ile familia, lakini haikuwa tu tabia ya uzinzi, ilibeba uchungu na maumivu kwa wale watu wa familia. Mimi natamani Mungu anipe neema ya kuendelea hapo leo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 49. Kumbuka tuna kichwa kinachosema kimbia mbio zako kwa faida ya vizazi. Kimbia mbio zako kwa faida ya vizazi, lakini tukiwa na kichwa kidogo kinachosema adhabu iliyopitishwa kwenye muda wa familia inavyowakwamisha wenye mbio waliopo kwenye familia. Adhabu iliyopitishwa kwenye muda wa familia inavyowakwamisha wenye mbio waliopo kwenye familia. Na sasa tunazungumza tabia inayoletwa na adhabu, tabia inayoletwa na adhabu. Ndani ya hiyo tabia kuna mauti ambayo inahakikisha ya kwamba watu wa hiyo familia kwa ujumla wake hawasogei. Watu wa hiyo familia kwa ujumla wake hawasogei. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 49. Nakumbuka niliwahi kukuambia kwamba huu ni wosia, ni maneno ya mwisho ya mzee Yakobo kwa watoto wake. Anawaita, anawaambia, mstari wa kwanza anasema, ndipo Yakobo akawaita wanawe na kusema, kusanyikeni kunizunguka ili niwaambie litakalowatokea siku zijazo. Kusanyikeni, nizungukeni, niwaambie aina ya maisha mtakayoishi. Kwa hiyo hii ni kama nguzo ya neno inayoachiliwa kwenye Mlango huu wa 49 mstari wa 5, tasoma mstari wa 5 mpaka wa 7. 49 mstari wa 5 mpaka wa 7. Tabia inayokuja na mauti. Tabia inayokuja na mauti. 49 mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Anasema, Simeoni na Lawi ni wanandugu, panga zao ni silaha za jeuri. Mimi na nisiingie katika baraza lao, nami nisiunganike katika kusanyiko lao. Kwa kuwa wamewaua watu katika hasira yao, walikata mishipa ya miguu ya mafahali kama walivyopenda. Hasira yao na ilaaniwe, kwa kuwa ni kali mno, nayo ghadhabu yao ni ukatili. Nitawatawanya katika Yakobo na kuwasambaza katika Israeli. Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha jeuri. Unaweza ukaona kile ambacho Yakobo anaachilia kwa watoto wake wawili hawa kama adhabu. Wasomaji wa Biblia wanafahamu watoto hawa wawili kuna kosa walilofanya ambalo lililazimu baba yao asiachilie neno jema kwenye ndoto zao. Wasomaji wa Biblia wanafahamu kuna kipindi mtoto wa kike wa Yakobo alifanyiwa ukatili na wenyeji kwenye mji fulani, na vijana hawa wawili hawakumshirikisha Yakobo wala ndugu zao wengine wale 10. Wakapatana hawa wawili peke yao kwenda kulipiza kisasi kwa ajili ya dada yao. Na walipoenda wakatumia hekima ya ajabu sana, wakazungumza na wanaume kwenye ule mji kwamba kama mnataka tuwe na uhusiano, ninyi muoe kwetu na sisi tuoe kwenu, lazima mfanye agano ambalo sisi tunafanya. Agano la Wayahudi kabla ya kifo cha Yesu msalabani lilikuwa ni tohara kwa wanaume. Kwa hiyo walichokifanya hawa ndugu, wakawalazimisha hawa watu wakaingia kwenye agano. Na Biblia inasema siku ya tatu ya maumivu, vijana hawa wakaenda wakachinja mji mzima, wakachinja mpaka ng'ombe, wakaharibu ule mji. Na Yakobo akasikia hizi taarifa, Biblia inasema akahuzunika sana, na kwenye wosia wake anasema hii hasira ilaaniwe na watu wote. Nafsi yangu usiingie katika kusanyiko lao, nitawatawanya katika Israeli. Manake nini? Hasira hii inaachilia tabia ya kivizazi ambayo itaachilia mauti kwenye maisha yao. Okay, nataka nikuonyeshe tabia hii inakuja kuonekana kwa Musa ambaye ni uzao wa Lawi. Musa ambaye ni uzao wa Lawi. Moja ya vitu ambavyo vilimgharimu Musa asiende mbio zake, asifike kwenye maono na ndoto alizokuwa nazo, ni hasira ya ukoo, hasira ya kifamilia ilimvuruga kuliko unavyoweza kueleza. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 32, Kutoka 32, Biblia inazungumza Israeli walitengeneza ndama na Mungu akakasirika juu yao. Kuanzia mstari wa 7, Mungu anamwambia Musa, watu wako uliowatoa Misri wamejiharibu nafsi zao. Na Musa anawaombea msamaha kwa Mungu. Mungu wasamehe, usiwaangamize, watu wataonaje ukiwaangamiza? Mungu akawasamehe. Lakini sikiliza cha ajabu, Musa aliporudi akawakuta wale watu, yeye aliyewaombea msamaha, yeye ndiye aliyechukua panga na kuwachinja, kiwango ambacho mpaka akili iliporudi ndo akaenda mlimani kuomba toba. Lakini jambo lingine, wangapi wanakumbuka Musa aliambiwa ausemeshe mwamba utoe maji? Wangapi wanakumbuka? Ausemeshe, sio aupige. Lakini hasira ya ukoo iliponyanyuka, yeye aliipiga mara tatu, na anasema hivi, maji mliokuwa mnatafuta haya kunyweni. Nini? Hasira imetokea wapi? Kwa Swala la tabia ambayo inaachilia mauti, alikwama hapo, hakuwa na nguvu ya kwenda. Wana wa Mungu, kuna wakati mwingine tunaona vitu kwenye familia tunavimaki kama vitu vya kawaida, lakini ndani yake kuna msukumo ambao unahakikisha familia haisogei. Na naomba nizungumze tena mambo mengine machache. Naomba nizungumze tena mambo mengine machache. Nizungumze mambo mengine machache. Adhabu hii inaachilia tabia ambayo inawashape watu wanaofanana kiroho na kimwili kwenye familia. Kiroho na kimwili kwenye familia. Ina design watu fulani ambao huwezi kutofautisha aliyesoma na asiyesoma. Huwezi kutofautisha aliyeoa na ambaye hajaoa. Huwezi kutofautisha. Yani watu wakikaa kwenye familia wamedesainiwa kwa namna ambayo wanaishi the same life, wanaishi aina ya maisha inayofanana. Adhabu hii ina shape aina ya watu wanaofanana kwenye familia, whether wamesoma, hawajasoma, wameoa, hawajaoa, wana fedha, hawana fedha, lakini inawadesign watu wanaofanana. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 14 mstari wa 26. Wafalme wa Pili mlango wa 14 mstari wa 26 inaachilia aina ya level, maisha yanayofanana. Hakuna wa kumsaidia mwenzake, hakuna wa kumwokoa mwenzake, tunafanana kila kitu. Wafalme wa Pili mlango wa 14 mstari wa 26 anasema, kwani Bwana akayaona mateso ya Israeli ya kwamba yalikuwa machungu sana, maana hakukuwa na mfungwa wala asiyefungwa. Naomba nirudie tena, hakukuwa na mfungwa wala asiyefungwa wala msaidizi kwa ajili ya Israeli. Yaani aina ya maisha waliokuwa wanapitia, ukitafuta nani wa kumsaidia mwenzake hakuna. Na naomba unisikilize, naomba unisikilize. Kipimo cha kwamba familia ipo huru ni namna ambayo inaweza ikabeba mambo yao kwa umoja. Naomba nirudie sentensi kwa umuhimu sana. Kipimo cha kwamba familia ipo huru sio fedha, sio elimu, ni namna ambayo wanabebeana mzigo, ni namna ambayo kuna upendo huko ndani, wanaweza kukaa pamoja. Ninaomba unisikilize, asilimia kubwa ya familia nyingi ziko pamoja, lakini sio kwa umoja. Na kuna tofauti kubwa sana kati ya kuwa pamoja na kuwa pamoja kwa umoja. Mnaweza mkawa pamoja, lakini hamjawahi kuwa na umoja. Na mtajuaje hamjawahi kuwa na umoja? Cheki mnavyobebeana mzigo. Unajisikiaje mtu wa familia anapopitia jambo? Unajisikiaje? Unalibebaje? Sizungumzi swala la fedha, nazungumza huku ndani rohoni, una mzigo kiwango gani juu ya hali ya mtu mwingine kwenye familia? Cheki kinachowaunganisha pamoja ni nini? Inawezekana familia inaletwa pamoja kwa sababu ya matukio, wakati mwingine tena matukio mabaya. Is only death, ni msiba peke yake ndio unawakusanya watoto mahali pamoja. Kuna shida ya kiroho mahali. Yaani mkiona ninyi ili muweze kukutana wote, lazima msiba utokee, tena msiba wa mtu muhimu, maana kuna msiba mingine ikitokea hata hamkutani. Yaani ndio mnakutana, na wewe upo, mnaendeleaje?
Kwenye msiba wa baba. Cheki, misiba mingi ndio inazigawa familia. Nataka kuzungumza nini? Ukiona familia inakutanishwa na matukio, hasa msiba, kuna shida ya kiroho ya kushughulikia mapema. Si unajua wakati mwingine ukiona simu ya mtu wa nyumbani, swali la kwanza unalojiuliza, kuna tatizo gani? Yaani ndugu yako akikupigia simu unaitazama mara mbili mbili. Nani anaumwa? Nani kafa? Yaani jamani, ina maana ndugu yako wewe hawezi kukupigia simu mpaka tatizo. Na kwa nini? Kwa sababu kuna tabia ambayo imepitishwa kwenye familia inayowagawa. Naomba unisikilize. Hatuwezi kwenda kwenye kiwango tunachotakiwa kwenda kama hatuna umoja kwenye familia. Kuna zaburi tunaipenda sana na huwa tunaisoma mara kwa mara, Zaburi ya 133. Tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ndiko nilikoagiza baraka, ndiko nilikoagiza baraka. Wapi? Wakiwa pamoja kwa umoja. Nje ya pamoja kwa umoja kuna kuchakaa, kuna kufilisika, kuna kurudi nyuma. Na hapa nataka nizungumze jambo gumu kidogo. Asilimia kubwa ya watu tunaoishi tumejidisainia watu wa karibu wengi nje ya watu tuliozaliwa nao. Yaani asilimia kubwa ya watu wanaokuzunguka unaoweza kuwasapoti, unaoweza kuwapeleka, sio wale wa mbali ya baba yako. Yaani ni watu wengine kabisa. Ukiangalia asilimia 90 ya watu ambao unaweza kuwashirikisha mambo yako, ni mara chache sana utakuta unawashirikisha watu wa nyumbani kwako. Kuna mahali umekwama. Inawezekana usielewe hii sasa, lakini kama wale ambao umekaa nao, umenyonya nao ziwa moja, huwezi kuwashirikisha mambo yako, lazima kuna namna ambavyo kuna ufa wa kiroho kati yako wewe na wao. Na cheki hiyo tabia ikianzia kwenye familia huwa inaenda mpaka kwenye ndoa. Ni gharama sana ikianzia kwenye familia ikaishia huko. Unaenda kwenye ndoa, baba ana maisha yake, mama ana maisha yake. Hawezi kukaa kupanga pamoja, hawawezi. Yaani wakipanga pamoja ni muujiza. Kila mtu anamshukuru Mungu kwamba wow, huu muujiza umetokea. Hawezi kupanga pamoja. Nilienda kwenye familia moja nikashangaa. Mama ana miradi yake ambayo mume hajui, mume ana miradi yake ambayo mke hajui. Kila mtu anaamka asubuhi anaendelea na maisha yake. Wakaniambia sentensi ngumu sana, sema mwalimu, huku kwetu tunaishi kisasa sana. Huwa mke wangu yeye kazi yake ni kuhakikisha chakula kipo nyumbani. Yaani eti waligawana kabisa, mke yani yeye ahakikishe chakula kipo. Kwa hiyo mume aulizagi fedha ya mke wake, yeye anauliza tu store kuna mchele, nyama zipo kwenye friji, Na Huwa inaondoa hofu ya Mungu kwa wanafamilia. Hofu ya Mungu kwa wanafamilia. Hofu ya Mungu kwa wanafamilia. Watu wanaishi kwa ukatili, kutokuhurumiana. Tabia hii inaondoa hofu ya Mungu kwa wanafamilia. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 20, nitasoma mstari wa 11 peke yake. Mwanzo 20:11, naomba utasoma na mstari wa 9 na wa 10. Mimi naomba nisome wa 11, alafu niseme prayer point chache, tumalize kesho tuingie kwenye maombi. Hofu ya Mungu kwenye familia. Naomba unisikilize sentensi hii ya muhimu sana. Hofu ya Mungu ikiondoka, hofu ya miungu huwa inanyanyuka. Yaani hakuna namna ambavyo tusiwe na hofu yoyote. Yaani kukiwa hakuna hofu ya Mungu, kuna hofu ya miungu. Kwa hiyo ukiona familia haina hofu ya Mungu, uwe na uhakika ina hofu ya miungu. Na ndio maana sasa hofu ya miungu ikinyanyuka, hakuna mtu anamwamini mwenzake kwenye familia. Kila mtu anawaza mwenzake anamwazia mabaya. Unaweza ukaenda kwenye familia ukagundua hakuna mtu mwenye ujasiri wa kula kwa mwenzake. Kwa nini? Ataondoka. Na tunafikiri kama kitu cha kawaida. Tunafikiri kama kitu cha kawaida. Unaenda kwenye familia, wana maisha magumu. Kwa sababu kila mtu amejijengea hofu, sio ya Mungu, ya miungu. Inawagharimu kuwa watumishi wa ibada za kimadhabahu za miungu ya kigeni. Ili wawe salama, lazima wafanye ibada za miungu, kwa sababu ya hofu walio nayo. Hawana ujasiri wowote. Na kwa sababu hiyo ya hofu iliyopo ndani yao, Biblia inasema vizuri, waoga hukimbia pasipo kukimbizwa, lakini wenye haki ni wajasiri kama simba. Sasa nisikilize, shetani akiweza kukujengea hofu, utaogopa hata kitu ambacho hakipo. Huwezi kwenda kwenye ofisi yako ukafanya kwa uhuru, maana atakuwa ameniambia mahali huyu. Wakati mwingine hata mume wako mwenyewe unamwogopa, ndugu yako mwenyewe unamwogopa. Kwa nini? Kuna hofu ile ya Mungu imeondoka, ya adui imejengeka ndani yako. Tulikuwa tunaongea na mzee mmoja miaka ya nyuma kidogo, sasa sijajua, lakini ile miaka ya nyuma kule kijijini kwetu tulikuwa tunaua komba. Komba tunawafahamu? Wale wakulima wa kahawa wanafahamu kuna wadudu, wanyama fulani wadogo wadogo huwa wanatafuna kahawa sana. Kwa hiyo kuna wakati tulikuwa tunawaua sana.
Wakomba akaita kikao cha wanakijiji. Si mnaona ndugu yangu ameshanianza, na bahati mbaya alikuwa na ugomvi na ndugu yake. Kwa hiyo mimi ndugu yangu huyu ni ndugu yangu kabisa, kipindi cha kahawa atakuwa ameniendea kwa mganga wa kienyeji. Si unaona.